Tuko na msanii BILLNASS ikiwa leo ni harambee ya Chama cha Mapinduzi. Wewe ni mwanachama eh?
Kabisa.
Leo umekuja kama mwalikwa ama leo umekuja kuchangia?
Nimealikwa.
Umealikwa.
Yeah.
Okay, vipi kuhusu kuchangia wakisema bana tukudondoshee bana na wewe kapu ili hapa?
Kama msanii kuchangia ni haki yangu, lakini pia naweza kuhamasisha harambee kwa sababu mchango ambao unahitajika ni mkubwa. Kwa hivyo tukiungana kwa pamoja tunaweza kulifanya hili jambo likapita hata maximum ama kiwango ambacho kinahitajika. Kwa hiyo kwa kadri ninavyoweza naweza kuchangia kidogo, umeona, lakini pia naweza kuhamasisha wengine wakachangia zaidi.
Nice. Mtandaoni kuna kampeni nyingi zinaendelea ikionyesha msanii ana post chochote kuhusu chama au kusapoti, waje wanamjia juu sana. Kwako una comment gani kwenye hilo?
Ni haki ya kila mwananchi ya kikatiba kuchagua chama anachokipenda, kiongozi anayempenda kwa sababu zake yeye binafsi. Kwa hiyo mimi siwezi kuingilia sababu za mtu mwingine ama mapenzi ya mtu mwingine. Kama ambavyo watu wanachagua timu za mpira, watu wanachagua vitu vingi. Kwa hiyo kila mwanadamu ana haki ya kabisa ya kimsingi ya kuchagua chama gani anakipenda. Kwa sababu hivi vyama vyote huwa vinapata nafasi ya kuweka sera zao, wana wagombea wao, wana kampeni zao na kila kitu. Kwa hiyo wewe unavyo digest unaangalia wapi unaona, kwa hiyo ni haki yako na hakuna mtu anakatazwa kuwa, yani kushabikia ama kuwa mwanachama wa chama chochote.
Wewe inakuvuruga kwa namna yote uogope kufanya hivyo public?
Nimeanza kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kabla ya kuingia kwenye muziki. Mwaka 2015, 14 kote huko nimekuwa nikienda kwenye baadhi ya mikutano ya chama. 2013 nikiwa sifahamiki kabisa wala sio mwanamuziki mkubwa. Kwa hiyo kusema nitaliacha hilo kwa sababu of course nawapenda mashabiki zangu, ndio wamenifanya niwe mimi leo hii, lakini na mimi pia wanapaswa kuelewa kama na mimi ni mwanadamu, unaelewa, kama ambavyo yuko mtu mwingine yote. Kwa hiyo na mimi nimechagua kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu zangu. Ndio.